Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say glory.
Apiga kelele aseme utukufu.
Say, I won't leave here the same.
Sema sitaondoka kama nilivyoingia.
I won't leave here the same.
Sitatoka kama nilivyoingia.
See, God has brought me here
Mungu amenileta hapa
to change my life, to open a new page,
kubadilisha maisha yangu, kufungua kurasa mpya,
that my life will be a testimony in the mighty name of Jesus.
kwamba maisha yangu yatakuwa ushuhuda katika jina la Yesu.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you all. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Mungu,
I'm so excited to be here.
nina furaha kuwepo hapa.
My leader has already said, my leader has said it all,
Kiongozi wangu amesema yote,
which is Evangelist Courage MB.
na
Evangelist Courage MB, MB,
anaitwa Courage MB.
who God gave the mantle. The mantle.
Mungu amempa vazi.
When I talk about the mantle, God called him
Mungu amemuita
and he make himself available.
na akampa kitu,
Because he make himself available, because he make himself available,
kwa sababu amefanya ile imani yake ama huduma yake ionekane.
that's why we are here today.
Ndio maana tuko hapa leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Can you get clap your hand for him?
Bwana asifiwe.
Clap, clap your hand, clap your hand.
Unaweza kupiga makofi yako tena zaidi
Praise the Lord. Clap your hand. Clap for him. In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
We're going to go straight in our word.
Tunakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
Actually, it's just a little teaching. I'm going to, yes.
Ninakwenda kufundisha.
So you need your Bible, your pen, and your booklet.
Nataka uwe na kalamu yako pamoja na
Yeah.
daftari lako na Biblia yako.
And we're talking about honor his shadow.
Tunakwenda kuzungumza chini ya uvuli wake.
Honor his shadow. Honor his shadow.
Chini ya uvuli wake.
Praise the mighty name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the mighty name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
We are talking about honor his shadow.
Tunazungumza chini ya uvuli wake.
You know, when most people
Watu wengi
want to hear honor his shadow,
wanatembea chini ya uvuli wake.
the actual meaning of honor his shadow, the actual meaning, the meaning of honor his shadow,
Maana halisi ya kutembea chini ya uvuli wake
it won't be better explained
utakuwa bora,
to you and I
ni bora kwako na kwangu kama Mungu anavyotaka.
except by God. Praise the mighty name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. Before I go on, open your Bible to the book of Psalm 91.
Kabla sijaendelea, fungua kitabu chako Zaburi 91.
Psalm 91 verse 1.
Zaburi 91.
Psalm 91 verse 1.
Zaburi 91 mstari wa kwanza.
Are you there?
Uko hapo?
Are you there? Okay. I will read.
Nitasoma.
Say, he that dwelleth in the secret place of the Most High
Aketie mahali pasiri pake
shall abide under the shadow of the Almighty.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Bible says, he that dwelleth under the secret place of the Most High God
Atakaye keti katika mahali pasiri katika uvuli wake Mwenyezi
shall abide, shall abide, shall abide under the shadow of the Almighty.
atanyenyekea au ataabudu katika kivuli chake.
Looking at the word, do it.
Kukaa ama kuketi, kuketi.
Do it. Because the verse says, he that doeth under the secret place of the Most High God,
Ambaye ataketi katika uvuli wake Mwenyezi,
he said, he that doeth shall abide on the shadow of the Almighty.
ambaye atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
The word doer,
Neno kukaa chini,
when you look at the definition of the word doer,
ukiangalia maana halisi ya neno kuketi
it will be to live, to live, to live, to live, to reserve, to reserve, reserve, or remain in a place,
ni kuishi ama kukaa, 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 ama patakuwa mahali,
or continue in a particular state or condition.
ama kukaa ama kuketi katika hali fulani.
You know, whenever you are dwelling into a place,
Unapokaa mahali pako ni kusema
mean to say you are stagnated into that place.
unakaa na kunyenyekea chini ya eneo lile.
You are reserved into that place.
Kuna nafasi katika eneo lile,
You are posted into that place.
Uko pale kwenye ile eneo lako.
Praise the mighty name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
That's the destination you will get.
Hii ndio maana ya kukaa.
But now, when you look at biblical reference
Ukiangalia katika neno kukaa, Bwana asifiwe,
of dwelling, praise the Lord, it will say, is God inhabited location.
ni kuwa na eneo lako binafsi ambalo nakaa
God divine presence.
katika neema ya kiungu au eneo la neema ya kiungu,
God divine presence.
eneo la kiungu,
God divine location.
eneo la kiungu ama eneo la kiungu
Me to say, is where you encounter God.
inamaanisha ni kukaa.
You encounter God.
Wewe
It's where you meet with God.
wewe uko wewe kama wewe na Mungu, wewe na Mungu unawasiliana na Mungu, unawasiliana na Mungu.
It's where you communicate with God. You communicate with God. Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And whenever you are in the secret place of the Most High God, which is the dwelling place of God,
Na unapokaa na eneo lile na kuwasiliana na Mungu,
you are no more vulnerable
wewe hauonekani tena
to the power of darkness.
katika eneo la giza, haupatikani tena kwenye sura,
You are no more vulnerable to affliction. You are no more vulnerable to attack.
haupatikani katika masuala yale giza.
Me to say, you are untouchable.
Ni kumaanisha
You are untouchable.
wewe, ni kumaanisha kwamba wewe ni mtu asiyegusika, hawezi kuumizwa.
You cannot be harmed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why David make us understand in the book of Psalm 23 verse 4.
Hii ndio maana halisi.
Psalm 23 verse 4.
Zaburi
He said, yet though I walk through the valley of the shadow of death, he said, I will fear no evil,
anayeketi aketie mahali pasiri pake aliye juu hataogopa uovu,
for thou art with me. He said, thy rod and thy staff will comfort me.
hataogopa uovu.
Thy rod and thy staff will comfort me. Praise the Lord. I'm just trying to explain when you are under the law, which is the secret place of the Most High God, which is the dwelling place of the Almighty God,
Nataka kujaribu kueleza mtu anayekaa chini ya uvuli ama anakaa katika uwepo wa Mungu
you cannot be touched.
haugusiki,
You cannot be harmed.
hakuna mtu atakaye kuumiza.
So David was making us to understand in the book of Psalm 23 verse 4.
Hiki ndicho inachosema Zaburi 91 mstari wa kwanza.
He said, though I walk through the valley of the shadow of death,
Wewe Zaburi ya 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya,
he said, I will fear no evil. Because why? He's under the presence of God.
kwa sababu nipo katika uwepo wa Mungu.
So whenever you are under the presence of God,
Unapokuwa katika uwepo wa Mungu,
you are residing in the location of God,
unapotafuta eneo lile la Mungu,
you cannot be touched.
hakuna mtu anayekugusa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the mighty name of Jesus. So, being under the shadow of the Almighty God,
Kukaa katika uvuli wa Mungu Mwenyezi,
there are things that happen.
kuna vitu vitatokea.
There are things that happen.
Kuna vitu vitatokea.
And like if you are under the things, or if you are under the shadow of the Almighty God, you are being delivered. Deliver, deliver, deliver.
Uko huru.
Praise the mighty name of Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are under the shadow of Almighty God,
Unapokuwa katika kivuli cha Mungu,
I said there are things you can experience.
kuna vitu ambavyo utavipata.
There are things you can experience.
Kuna vitu unavyoweza kuvipata.
And these things that you experience,
Na vitu
these things you experience, it affect your life positively.
hivi ambavyo utavipata ni maisha ya uhakika.
And these are the things we are going to go through to know. These are the things we are going to talk about now.
Ndivyo vitu tunakwenda kuvizungumza.
Praise the mighty name of Jesus. If you read the book of Acts chapter 1 for 25, the book of Acts,
Matendo ya Mitume,
Acts 1,
Matendo ya Mitume,
Acts 1:25. I just want to give you a little explanation on delivering.
Matendo ya Mitume 12:5.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Are you there? Now, the Bible said in Acts chapter 1, 12 verse 1.
Nimefika hapo. Biblia inasema,
I'm not going to read all the scripture. I just want to go through. Praise the Lord. The Bible said, now about the time Herod the king stretched for him.
yes.
Acts chapter 12 verse 1.
Anza ule mstari wa kwanza.
Anza ule mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 12, anza ule mstari wa kwanza.
Say, none about that time, Herod the king stretched forth his hand to vex of the church. And he killed James, the brother of John, with his sword. And because he saw it pleases the Jew, he proceeded further to take Peter also. And where the day of our unleavened bread full. And when he has apprehended him, he put him in prison and delivered him to a control of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to be to the people. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made with all ceasing of the church unto for him. Praise the Lord. Acts chapter 12, verse 1. I read from 1 to 5 9.
Ile ya kwanza, Matendo ya Mitume 12:1. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you read verse 7, it says, verse 7 make it understand. And behold, the angel of the Lord came upon him, and the light shined in the prison, and smote Peter on his side, and rose him up, saying, Arise up quickly. And the chain fell off from his hand.
Mstari wa 7 anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What we just read, Peter was in prison.
Petro alikuwa yuko gerezani
After Jesus was killed,
wakati Yesu alipouawa.
Peter was put in prison to be killed after the feast.
Baada ya Yakobo kuuawa, Petro akakamatwa kuwekwa gerezani ili baada ya Pasaka auawe.
But he was delivered. He was delivered. He was set free.
Lakini aliokolewa, aliwekwa huru, aliwekwa huru.
He was set free. He was set free. He say, whenever you are bound on the shadow of Almighty God,
Unapokaa katika uvuli wa Mungu,
He deal with you all of trouble.
wewe haupo katika matatizo.
He can deal with you all of trouble. He can set you free from trouble.
Unawekwa huru kutoka katika hiyo minyororo,
It happened to Daniel in chapter 6, Daniel chapter 6, where Daniel was placed into the lion's den. And Daniel was delivered.
lakini unaokolewa.
Also, the Shadrach, Meshach, and Abednego in Daniel chapter 3, they were delivered. When they were placed in the high fire front, they were delivered.
Kulikuwa na ukombozi. Kulikuwa na ukombozi
Because they were on the shadow of Almighty God.
kwa sababu walikuwa katika uvuli wake Mungu.
Why they were delivered? Because these are people that serve God.
Kwa sababu Petro alikuwa akimtumikia Mungu,
These are people that put God first.
alikuwa akimtumikia Mungu na
Whenever you are bound on the shadow of Almighty
unapokaa katika uvuli wa Mungu, uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe.
God presence is with you. God communicates with you.
Mungu anawasiliana na wewe, anakuwa na ushirika na wewe, kwa
He fellowship with you. Because you are close to Him.
sababu uko chini ya uvuli wake.
There is nothing that separates you from Him.
Kwa sababu si miaka.
Whenever you honor the shadow of Almighty God, you are God's best friend.
Wewe unapokaa katika uvuli wa Mwenyezi, wewe uko salama.
You are God's partner.
Wewe ni Mungu, ni shirika na Mungu.
He sees you as He sees himself.
Anakuona na anakukumbatia kwa sababu
Because you were created in Him.
uko chini ya uvuli wake, uko ndani yake, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba.
Through Him, that's why you created. Part of God
Sehemu ya Mungu iko pamoja na wewe.
was put into you. So wherever you come out on the shadow of Almighty God, you are honoring God.
Wakati unapokaa katika uvuli wake, wewe uko
You are telling Him, that you're superior.
Unamwambia mimi niko chini yako.
You are telling him that you honor him.
Unamwambia wewe unamheshimu, unamwabudu yeye,
You appreciate him for creating you. And him, because you are doing that, he put hand around you.
katika yeye, kwa sababu unafanya kazi, yeye anakukumbatia namna hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are on the shadow of Almighty God, you are protected.
Unapokaa katika uvuli wa Mungu, wewe umelindwa.
You are protected.
Umelindwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Psalm 121 verse 5 to 7. I'm not going to read that because time.
Okay.
Psalm 121. Psalm 121 verse 5 to 7.
Zaburi,
It was, you know, David.
unamjua Daudi?
David
Daudi
was faced with a competition or situation for becoming a king.
alikuwa mwaminifu.
David, King David.
Mfalme Daudi.
David.
Daudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's Psalm 121. Yes, Psalm 121. Psalm 21, Psalm 121. I want to read it because I want to explain something. Praise the Lord. Praise the mighty name of Jesus. Okay.
Zaburi 121 mstari wa kwanza.
When you read Psalm 121 verse 5,
Zaburi 121 mstari wa kwanza.
he said, David spoke, he said, the Lord is my keeper.
Daudi anasema
The Lord is my shield upon my right hand. He said, the sun shall not smite me by day, nor the moon by night. And for some, he said, the Lord shall preserve me from all evil, and shall preserve my soul.
Bwana atanilinda. Bwana atanilinda na atanitunza.
Why, when you are on the Almighty, the shadow of Almighty God, you are protected?
Unapokuwa katika uvuli wa Mungu umelindwa, kwa sababu
Because he sees you
anakuona
as the apple of his own eye.
kwa macho yake yeye mwenyewe.
David
Daudi
was anointed to become king,
aliyekuwa mfalme,
and he faced situations which were more terrible.
kuna wakati alipitia wakati mgumu,
The person that he pledged his allegiance to, the person that he pledged his loyalty to,
na watu ambao waliheshimu walitaka kumuua.
wanting to kill him,
Yaani watu aliowaheshimu na watu walikuwa pamoja naye walitaka kumuua, lakini alilindwa na Mungu.
but he was protected by God. So I'm talking to you.
Na zungumza na wewe, nataka ujue
I want you to know, whenever you put God first,
unapokuwa katika uso wa Mungu
and you make him to be the first priority of your life,
na unamaanisha katika maisha yako,
and you make him to understand, and you make him to understand,
na anakuwa upande wako, unamfanya upande wako,
you are created man. You are created man.
umeniumba katika dunia,
I'm on earth. I cannot do anything of my own.
siwezi kufanya kitu chochote mwenyewe,
I look unto you. I look up to you. I look up to you.
na sitakuja kwako, nitakuweka maisha yangu yapo mikononi mwako.
I put you first. My life is in your hand. Whenever you put him first,
Wakati ninapokuweka mbele,
you give God that totality over your life.
umeweka maisha yako mbele kwa Mungu, wewe anakulinda, anakulinda, anakuokoa, kwa sababu umejitoa mwenyewe kwa ajili yake, kwa sababu umejitoa mwenyewe kwa ajili yake, umejitoa mwenyewe kwa ajili yake.
He will protect you. He will deliver you. He will save you. Because you are giving yourself to him. Because you are giving yourself to him. You are giving yourself to him. Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes. When you're on the shadow of Almighty God,
Unapokuwa katika uvuli wake Mwenyezi,
you don't fear.
huna sababu ya kuwa na hofu,
You don't be afraid.
huna sababu ya kuogopa.
Why would you fear when you have God?
Kwa nini uogope wakati unaye Mungu?
That's answer. He said, fear thou not, for I am with thee.
Sitaogopa chochote, sitahofu chochote, kwa sababu mimi ni Mungu wako.
He said, be thou dismayed, for I am your God. He said, I will strengthen you. He said, I will help you.
Nitakulinda, nitakusaidia,
He said, I will uphold you. I will uphold you.
nitakuinua, nitakuinua, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume.
I will uphold you. Right hand of righteousness. No matter the situation, no matter the time, no matter the struggle, no matter the situation, but I'm there to uphold you.
Hakuna, niko pale kwa ajili ya kukulinda, nitakulinda.
I will keep you up. Today you may not have it.
Leo nina imani ninaweza kuchelewa, lakini nitakuja kwa ajili yako, Ninajua
You may not have it today. But I'm still here for you. And I know you with me. I will give it to you. I will give it to you.
nitakuokoa, nitakuwepo pale kwa ajili yako, nitakuokoa.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are on the shadow of Almighty God,
Unapokuwa katika uvuli wake Mwenyezi,
He fulfilled His promise. He fulfilled His promise. He fulfilled His promise.
Pastor nisaidie Kiswahili kilichonyooka.
He fulfilled His promise.
Mwakifuna. Anatimiza ahadi yake. Asante.
Praise the mighty name of Jesus.
Amen.
Abraham was honoring the promise of Almighty God, and God fulfilled the promise that he said to Abraham.
Mungu yuko pale kwa ajili ya kutimiza ahadi yake kwa kukuokoa wewe.
God told Abraham, he said, leave. He said, get out of your country.
Mungu alienda kwa Ibrahim akamwambia, ondoka, acha kila kitu, acha nchi yako,
Give your children. And he said, leave your father's house and go where I want you to be.
acha nyumba ya baba yako, nenda mahali ambapo nataka uende, nitakubariki,
He said, I will bless you. He said, through you, all nations will be blessed.
mataifa yatakubariki.
That's the promise of God.
Hii ndio ahadi ya Mungu.
The promise of God for your life.
Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, wewe utafanikiwa, utainuliwa, utatimiza hatima yako,
That you will prosper. And you will be in good health. And you fulfill destiny. He didn't create you to come on earth to suffer.
hautateseka tena,
He didn't create you to be in pain.
hautakuwa katika maumivu.
The promise of God for your life. The promise of God for your life.
Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako,
That you will live a healthy life.
utakuwa mtu
To live a good life.
ni kuishi maisha bora,
To fulfill the destiny that He has given to you.
kutimiza hatima aliyokupa,
The purpose in which He has given to you will fulfill.
kutimiza ahadi aliyokupa.
You will fulfill it. So whenever you are on the promise of Almighty God,
Unapokuwa katika uvuli wake Mungu,
that's the confidence God has set with you.
hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwako.
He said, let me make in our image and likeness.
Anasema, ngoja ni muumbe huyu mtu kwa sura na mfano wangu,
And let them have dominion. Let them have dominion
acha wawe na utawala katika samaki, katika ndege wa angani, wanyama watambao,
over the fish, over the air, things that creep on the earth, and put it into the hand. And put it into our hand.
na akaweka katika mikono yetu, na ili tufanikiwe na kuongezeka.
And so to prosper and multiply and multiply. That's the power of God for our life.
Hii ndiyo ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu.
And that is the confidence.
Hii ni ujasiri tulionao.
So it can be fulfilled. It will be fulfilled
Ili kutimizwa
when you abide on the shadow of Almighty God.
ni lazima tukae katika uvuli wake Mwenyezi.
Me to say, you are in the presence of God.
Ni kusema upo katika uwepo wa Mungu.
You are giving God the upper hand over your life. The upper hand over your life.
Uvuli wa Mungu unafanya kitu wakati inapokuja, inapotokea,
You are making it first over your life. And when that happens, you fulfill the destiny of God for your life.
inatimizwa hatima ya Mungu kwenye maisha yako.
And God confident for your life come to pass.
Na Mungu anapokuja maishani itakuja kutokea.
Praise the mighty name of Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
When you put God first
Unapomweka Mungu mbele kwanza na kumtafuta Mungu kwanza,
and seek God first, confidence of God upon your life, the confidence of God upon your life,
vitu vya kimungu vitatokea kwako, vitakuja kutokea,
it comes to pass. It happened to Hannah.
itakuja kutokea.
In the book of 1 Samuel chapter 1, verse from 9 to 10, which I'm not going to read. 1 Samuel chapter 1, verse 9 to 10.
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9.
You're not going to read it. Hannah put her trust in the Lord.
Hana alikwenda mbele za Mungu.
When you read that passage, we'll tell you that Hannah went to Shiloh.
Ukisoma andiko lote lile, Hana alikwenda Shilo.
And because she went to Shiloh,
Kwa sababu alikwenda Shilo,
and she was facing with a problem.
imani yake aliweka mbele.
She had an inner heart of pains that she wanted for God to tend to.
Ilikuwa ndani yake imani, maumivu yalikuwepo ndani mwake.
And what she did, she went to the altar and prayed to God.
Alikwenda madhabahuni. Kwa sababu ya maumivu alikwenda madhabahuni na akaomba kwa Mungu.
And prayed to God. You know, when we are talking about Shiloh,
Tunapozungumza kuhusu Shilo, tunazungumza kuhusu Shilo nuna kama kwenda kwenye mikutano.
when you talk about Shiloh, like you are going to a crusade where you go and worship God.
Unapokwenda kumwabudu Mungu, unapokuwa kule
So she went there to put all her pains
ni kutoa maumivu yako na kuyaweka madhabahuni kwa Mungu.
to God. And God answered her.
Na Mungu akafanya nini?
It was God commitment to men. It was God commitment to men. It was God confident.
To prosper, to prosper.
Unapoweka mweka Mungu mbele na kumkiri na kuchukua ile maumivu yako na imani yako kuweka kwa Mungu, utakwenda kufanikiwa.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
When you are on the shadow of Almighty God,
Unapokuwa katika uvuli wake Mwenyezi,
there are key things
kuna vitu vitafanyika unatakiwa kuvijua.
you need to know. And this is what I want you to pay key attention to now.
Na vitu hivi ndio maana nataka uweke umakini wako.
God is a God of principle. He's a God of principle.
Mungu ni Mungu wa kanuni.
He's a God of law.
Ni Mungu wa sheria.
He's a God that has a commandment. God, he has a standard
Mungu ni Mungu wa amri, ana misimamo
that he wants you and I, that he wants you and I
inayofanya mimi na wewe kuishi chini ya hizo sheria na kanuni za kimungu.
to live by. You cannot be a beneficiary of God
Hawezi kuwa mfaidika wa kiungu wakati hauishi katika misimamo yake.
when you don't live by the standard. Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Yes, you can say you are created by God.
Ndio unasema umeumbwa na Mungu,
But those that abide on the shadow of Almighty God, that those that put God first,
lakini wale wanaokaa katika chini ya uvuli wake, wale wanaomweka Mungu kwanza,
that those that do the things of God, that those that implement God's way,
wale wanaoweka vitu vya Mungu kwanza, wanaokaa katika njia za kimungu,
that those that follow the law of God.
wanaofanya vitu vya kimungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For example,
Kwa mfano,
the government, if you want a aid for a government, or you want to help, or you want a government be a program, they have a rule, they have a standard. And those that will go by that standard will be opportune to get what they want to get. Isn't it? Praise the Lord.
Unapotaka kitu lazima ufuate ile misimamo, ukae katika misimamo ndipo upate kile kitu unachotaka kukipata.
In the mighty name of Jesus. You cannot say you want to abide on the shadow of Almighty God, to be in the presence of Almighty God, and you live a faithful life.
Unaposema nataka kukaa katika chini ya uvuli wa Mungu, katika uwepo wa Mungu na hauishi maisha ya uaminifu,
You cannot be in the presence of God and you live an unclean life.
huwezi kusema niko mbele za Mungu na unaishi maisha yasiyo safi.
You cannot be in the presence of God and you are opposite to the commandment of God, the word of God.
Hauwezi kusema unaishi katika uwepo wa Mungu ama chini ya uvuli wa Mwenyezi Mungu wakati unaishi maisha kinyume na Mungu anavyotaka uishi.
Now, what the Bible says, he said, he that have clean hands,
Biblia inasema wale ambao si safi, watu ambao mioyo safi,
pure heart, who have not lifted their soul of the vanities, who have not lifted their soul on the vanity, who have not polluted their soul to do evil,
wale watu ambao mioyo yao ni misafi
who have not defiled themselves.
watajiku Kiswahili sasa.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those that stay in the presence of God.
Wale ambao wanaishi katika uwepo wa Mungu,
I think I know help Pastor Prince, Prophet Prince. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You cannot be in the church.
Unaweza kuwepo kanisani.
You cannot be in the church.
Unaweza kuwepo kanisani.
You are a choir in the church.
Wewe ni labda mwimbaji, wewe ni shemasi ama ni shemasi wa kike ama wa kiume, ni mzee wa kanisa,
You are a deaconess or deacon in the church. You are an elder in the church. And the life you are living is not pleasing God.
unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Meaning to say, the blessing of the church,
Hii ni kumaanisha baraka zile za kanisani
you cannot receive it. You cannot receive it.
hauwezi kuzipokea.
You cannot receive the blessing of God, Almighty God.
Hauwezi kupokea zile baraka za kimungu kwa sababu maisha
Because your life is filthy. Your life is dirty.
yako ni machafu.
That's why I say when you are under the shadow of Almighty God, there's a confidence, there's a principle, there's a rule that make you to be beneficial of what to receive from God.
Ndio maana nasema unapokuwa katika uvuli, kuna katika uvuli wa Mungu kuna kanuni, kuna sheria. Ili uzifaidi zile ufaidi vile vitu vya kimungu, lazima uishi katika zile sheria na kanuni za kimungu.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the mighty name of Jesus. Listen. There are two things
Kuna vitu viwili
that caused the world today
ambalo vinagharimu,
to be in the state where they are today.
vimefanya tuwe hapa tulipo leo.
Pride and disobedience.
Kiburi.
Pride and disobedience.
Kiburi na kutokutii, kwa sababu
Because Satan, the pride that fell in the heart and he disobeyed God,
kutokutii, kiburi kinafanya kutokumtii Mungu.
make the world today, the world today we are living in,
Ndio maisha ya watu wengi wanaoishi leo.
to go through what we are going through today.
Ndio yamekufikisha hapo ulikofika leo.
So when you are living the life of pride,
Unapoishi maisha ya kiburi,
when you are living a life of disobedience,
unapoishi maisha ya kutokutii,
when you are living a defiled life,
unapoishi maisha yasiyo safi,
you cannot be in God's presence to a benefit of God's presence.
hawezi kuwa mtu mwenye anayepata faida ya vitu vya kimungu.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You cannot live an unclean life.
Hawezi kuishi maisha yasiyo safi.
You cannot live a holy life that is zero tolerance, no holy life at all.
Hawezi kuishi maisha yani hivyo unavyoishi tu, umeamua kuishi maisha yako mwenyewe
And you want to benefit of God's protection.
na ukapata faida na ulinzi wa kimungu.
You want for God to answer your prayer. You want God to answer your prayer.
Unataka Mungu ajibu maombi yako,
You want God to deliver from the situation you are finding yourself in.
Mungu hawezi kuingilia vitu vyako.
It's not possible.
Haiwezekani.
It's not possible.
Haiwezekani.
It's not possible.
Haiwezekani.
It cannot be. Because God bless those that are obedient.
Kwa sababu Mungu huwabariki hao wenye utii.
God bless those that is trustworthy.
Mungu huwabariki wale ambao
God bless those who live by principle.
Mungu anawabariki wale wanaoishi katika kanuni.
All those people that we talk about for Paul,
Wakati
we talk about Daniel, we talk about Paul or Daniel, we talk about Shadrach, Meshach, and Abednego.
tunapozungumza kuhusu Paulo, tunapotamka kwa ajili ya Shadrach, Meshach na Abednego, walisimama katika imani,
These are people that stand up for the faith. These are people that live the life of God.
waliishi maisha ya kimungu,
They run the service of God.
walikuwa wakiishi maisha Mungu anayotaka.
So that's why they were beneficial of God protection and God blessing.
Ndio maana walipata faida ya vile vitu Mungu anavyotaka.
That's what they were beneficial of them.
Ndio maana walipata faida ya vitu vya kimungu.
So when you're reading that text,
Unapoishi hii maisha ya kimungu,
Psalm 91 verse 1. Psalm 91 verse 1. Psalm 91 verse 1. The theme verse.
okay. Zaburi hii ambayo tumesoma hapa ya 121,
When you read it and say, I dwell on the secret of the Most High God,
nitaishi chini ya uvuli wa Mungu.
I shall abide on the shadow of Almighty.
Zaburi ya 91, nitaishi katika chini ya uvuli wa Mungu.
How can you abide on the shadow of Almighty God?
Utaishije katika uvuli wa kiungu
And the life you are living is not pleasing with Him.
wakati maisha yako hayakai sawa na Mungu?
If your biological father, your earthly father, your earthly parents,
Wewe uko mbali,
you are a child. You are a child.
wewe ni mtoto,
Living with your parents in the home
unaishi na wazazi wako pale nyumbani,
and going against the way of the parents.
na unaenda kinyume na maisha ya wazazi wako na watoto na wazazi wako.
Will they be pleased to support you?
Unafikiri watakuwa na hamu ya kukaa nyuma yako na kukusindikiza
Will they be pleased to give you what you ask for?
wakati unapokuja kuomba?
It's not possible.
Haiwezekani.
That's why I look with God.
Hivi ndivyo tulivyo kwa Mungu.
You cannot say, I abide on the shadow of Almighty God, but I'm living a filthy life.
Unaweza kusema nakaa katika uvuli wa Mungu na unaishi maisha yasiyopendeza Mungu.
I abide on the shadow of Almighty God, but my life is not right.
Maisha yako sio sahihi.
I abide on the shadow of Almighty God, but I'm not trustworthy.
Unakaa katika chini ya uvuli wa Mungu lakini maisha yako sio sawa.
I abide on the shadow of Almighty God,
Nakaa katika uvuli wa Mwenyezi lakini moyo wangu ni mchafu.
but my heart is dirty. I have a filthy heart.
Naishi maisha yasiyo safi.
I keep mad.
Mimi sio msafi.
Sometimes when I do wrong thing in the church,
Hata kama kuna vitu unafanya kanisani,
and pastor's trying to say, no, sit for a while. Let your assistant take over. When pastor says sit for a while, let your assistant take over. Praise the mighty name of Jesus. It take another turn. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus. It's okay. It's okay. Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Somebody shout glory.
Mtu apige kelele utukufu wa Bwana.
Say, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, God is so wonderful.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is so wonderful.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is so wonderful.
Mungu ni wa ajabu sana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen. Can you let's open our Bible to the book, 1 Samuel chapter 15. I want to clarify something there. Yeah, 1 Samuel chapter 15.
Tufungue Samueli wa kwanza sura ya 15.
1 Samuel chapter 15,
Samueli wa kwanza sura ya 15
25.
mstari wa 25.
15 verse. I'm going to start from 21.
Can I read? Nataka nianze mstari ule 21. Nitasoma
1 Samuel chapter 15. I want to start from verse 21.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 21, nitaanzia pale.
I want you to listen.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu
I want you to listen today. Say, praise the Lord. For 21.
Yeah.
Say, but the people took of the spoils, sheep and ox, the sheep of them, the things which shall have been utterly destroyed, the things which shall be utterly destroyed, to sacrifice unto the Lord that God in Gilgal. And Samuel said, has the Lord has great delight in burnt offering and sacrifice? As in obedient, are you obedient? Are you obedient in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of a ram. Praise the Lord.
Amen.
23. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and adultery. Behold, behold, I read there.
Yes.
Say, because thou hast rejected the word of the Lord, he has also rejected thee from being king. Praise the Lord.
Samueli wa kwanza 15:21 mpaka ile 23. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, 22, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.
What I brought this on,
Kwa nini nimekileta hiki?
we are talking about, I was just giving an example of the pastor.
Nimetoa mfano hapa wa mchungaji,
As these are the readers, because many people
na ndio maana kwa sababu watu wengi
defend wrong, defend the error. Whenever you do wrong, whenever you make a mistake,
unapofanya vibaya, unapofanya makosa,
you are meant to accept it.
unapaswa kuyapokea yale makosa
Accept correction, to be corrected.
ili uweze kurekebishwa.
The only way you can be impacted, the only way you can be impacted,
Unapokuwa
except the man is open to receive.
mtu, Mungu mpokee mtu yule ambaye yuko wazi na tayari yuko kupokea,
And how the man can be open to receive?
na mtu anakuwa wazi kupokea,
Except you are ready
isipokuwa uwe tayari
to accept a mistake
kupokea kwanza yale makosa yako, na ili ufanyiwe marekebisho, ili unyoshe njia zako.
and to make correction, to amend your ways. Because many, many people are today that are in church,
Watu wengi leo katika kanisa
they make error, they make mistake.
wanafanya makosa,
They would make mistake. But when you try to make that correction,
lakini unapotaka kuwaonya na kuwarekebisha,
they see you as another person.
yani wanakuona wewe haufai kabisa, wewe ni mtu wa ajabu.
And they take it in another way. They take it another way.
Yaani wanakuona wewe uko labda nje na njia yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's When you look at Saul was instructed by Samuel
Sauli alirekebishwa na mfalme na nabii Samueli,
to go and destroy everyone, all.
akapewa amri ya kwenda kuua Waamaleki wote, lakini akafanya vibaya, akafanya vya kwake mwenyewe.
But he did part and kept it on. So that's why you see, I was talking about when the pastor see an elder doing wrong
Wakati mchungaji anaona kiongozi labda amefanya vibaya na kusema
and say, what you did is wrong.
hii ni vibaya,
Sit now, sit on the side for now.
kuanzia sasa kaa hapa.
And let your assistant take your post.
Lakini yule msaidizi wako atakusaidia.
They will take you another turn.
Wewe utaendelea wakati mwingine.
The pastor hit my anointing.
Wewe utakuwa adui wa mchungaji.
Pastor hit me.
Mchungaji ananichukia.
When you acquire member, you do that.
Wakati labda wanakwaya wanafanya hivi, wanapofanya hivyo,
Or you inquire already do that. You say the pastor don't want to see the anointing of God in my life.
Mungu, huyu mchungaji wala haoni chochote kwenye maisha yangu.
Because you don't want to accept the mistake you made.
Lakini kwa sababu huyo mtu hataki kupokea makosa yake ili afanyiwe marekebisho.
So how can you be blessed by God?
Ni utabarikiwaje na Mungu?
And you are saying you are a child of God.
Na wewe unasema ni mtoto wa Mungu.
Because every children of God
Lakini kwa sababu kila mtoto wa Mungu anayekaa katika uwepo wa Mungu, anapokuwa katika uvuli wa kiungu, anapokuwa katika uvuli wa kiungu anafanya makosa.
dwell in the presence of God, which is only a shadow. And when you are on that shadow, you have to be submissive. You have to be submissive.
Wakati unafanya makosa, unaishi maisha ya kusamehewa, unaishi maisha sio, unaishi maisha safi,
You have to live a forgiving life. You have to live a clean life. You have to live a holy life. You have to live the life that pleases Him, God.
maisha yanayompendeza Mungu.
That He will look down on you. He will look down on you.
Na Bwana yuko kwako na anasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni binti yangu, huyu ni mtu wangu,
And say, this is my son. Or this is my daughter, in whom I will please. I can bless her. I can bless her.
nitambariki.
So when you pray, when you ask God for something, He do that because you put him first.
Wakati unapoomba, unapomwomba Mungu kitu, atafanya hicho kwa sababu umemweka yeye wa kwanza.
Praise the mighty name of Jesus.
Bwana asifiwe.